Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa, moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend katika masuala ya michezo ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka, moja kati ya wachezaji ambao wameweza kujizolea umaarufu mkubwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yaani Vodacom Premier League. Ifahamike mchezaji huyu tumeona ni moja kati ya wachezaji ambao waliweza kujiunga katika klabu ya Simba akiwa anatokea katika klabu ya Power Dynamos, lakini moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wakijiuliza ni kuhusiana na mchezaji huyu Clatous Chota Chama kumkataba wake mpya na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Fahamike kiungo wa Simba Real Clatous Chota Chama ameongeza mkataba wa kuendelea kubaki Msimbazi na kumaliza zile tetesi zilizokuwa zikienea kwamba huenda akaondoka katika klabu hiyo. Chama ameweza kusaini mkataba wa miaka 3 kuendelea kubaki Msimbazi, na kama inavyoonekana katika video yetu ni moja ya matukio ya mchezaji huyu akisaini mkataba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa na CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez, akiwa na magoli vile vile, akiwa na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji kwa ajili ya kufanikisha masuala ya kubakia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Fahamike Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wana mchango mkubwa sana katika kikosi cha Simba Sports Club. Tumeweza kumshuhudia katika matukio muhimu, yeye ndio uwaga anaonekana. Mfano tuliona aliweza kushinda goli la kuipeleka Simba robo fainali katika mchezo wa Simba dhidi ya Nkana, ambapo tuliweza kuona Chama aliweza kung'aa na kuipeleka Simba katika hatua ya makundi. Na sasa tumeona mchezaji huyu ameweza kudhihirisha umwamba wake baada ya kuonyesha kiwango safi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tunaona kwa sasa ligi kuu imeweza kuanza na mchezaji anayofahamika kwa jina la Chama ameweza kuonyesha makali yake na kujivunia kuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na yeye mwenyewe aisha kuthibitisha kwamba anatamani kuibaki kuichezea Simba na ni moja kati ya klabu kubwa ambazo anazipenda. Kwa hiyo kwa sasa mchezaji Clatous Chota Chama ameweza kusaini mkataba mpya wa kubakia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa kama captain msaidizi namba 2 katika kikosi cha Simba Sports Club. Anakumbukwa kwa mengi sana Chama, lakini hayo ni machache ambayo tumeweza kuelezea kuhusiana na Chama na ubora wake ambao anao kwa sasa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Akiwa na umri wa miaka 28 tayari ameweza kufanya mambo makubwa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ndio maana Simba wameweza kumuongezea mkataba mchezaji huyu ambaye huenda tungeweza kumshuhudia angetimka katika dirisha hili dogo la usajili ama dirisha kubwa kama mchezaji huru, kwa sababu kuna baadhi ya timu kama Yanga zilikuwa zikimnyemelea mchezaji huyu Clatous Chota Chama, na tayari kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga walisha print jezi za mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama. Vile vile tusha kumshuhudia mmoja wa wasemaji wa kikosi cha Yanga Hassan Bumbuli kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya Yanga jezi namba 17 ambayo inavaliwa na Faridi Musa na kuandika maneno yanayosema kwamba wanataka waongee na Faridi Musa jinsi ya kuipokonya hiyo namba kwake kwa sababu Chama atatua katika kikosi cha Yanga. Ndio hivyo, Chama ameweza kusaini mkataba mpya wa kuendelea kubaki Simba kwa muda wa miaka 3, na hii ni imethibitishwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara. Vyombo vya habari vyote nchini Tanzania vimeweza kuletea tukio hili kwa sababu ukimwangalia hapo ni Chama anasaini mkataba, Barbara Gonzalez naye akaweza kusaini, Mohamed Dewji naye akaweza kusaini mkataba mpya wa kiungo huyo machachari kutokea Zambia. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unamkubali Chama kwa asilimia ngapi? Kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana na amekuwa na mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba kikosi cha Simba Sports Club kinafanya vizuri katika mashindano makubwa. Tuambie kwa upande wako wewe unamkubali Chama kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.